Mtangazaji wangu.
Ananunua keki.
ZOMBI akusanya kijiji cha watoto, asikiliza shida za watoto.
Furumbu hata kulia.
Ili imeongea hey, watoto
Nataka nimuombe hela ya watoto shuleni.
Hey, yani wewe ukimletea tu issue inaisha. Umeziona cheche zako hizo zinavyosumbua. Yes. Yes, Tajiri ZOMBI.
Mnawasogeza nao.
Hey, watoto si wako wengi.
Wengine hawa.
Tajiri ZOMBI asema na watoto hapa. Tajiri ZOMBI aongea na watoto rasmi, amewaambia waacheni watoto wadogo leo waje kwake, maana upepo mnakula mno watu wazima. Sasa leo wanakula watoto sana. Namchukua Tajiri ZOMBI akiwa na tathmini.
Tajiri ZOMBI ameinama.
Huyo analia hajamuona ZOMBI, msogeze hapo.
Msoge ameinama alafu.
Hajamuona Bugatti.
Ah,
Anaona wivu kwa wenzake, anataka naye akae chini.
Meza ya msosi. Hatimaye ZOMBI akusanya watoto kwa ajili ya kuwapa zawadi maalum.
Pita.
Shuhudia tajiri anavyomwaga pesa bwana. Huyu ndo ZOMBI mwenyewe, huyu ndo Tajiri ZOMBI mwenyewe. Yes sir. Ah, tano zimetembea. Nadhani unashuhudia umaarufu wa bwana ZOMBI.
Yes.
Wahesabuni wako kama wewe, wahesabuni kama 10 na ngapi?
11.
Wako 11.
11.
11.
13.
13.
Safi.
Unasikia? Watoto hawa nawapa 50,000, mnagawa wenyewe.
Asante.
Mwape lakini mwape.
Tuna lazima lazima.
Sawa. Haya, huku hesabu ya mtoto wako.
Asante, chukua tu. Yes.
Mwape mama watoto, mwape.
Wewe dogo, amebaki mtu hapo. Nyoka naye mpaka ukome. Nenda kwa baba pale. Nendeni kwa baba yenu pale. Acheni ujinga. Ana mtoto wake anaitwa nani? Gilibati. Nimembeba, yani nimebeba mpaka nimekoma mi mwenyewe. Kwa hiyo sasa zamu yake sasa kipengele Tajiri ZOMBI hapo. Mimi nilikuwa sina mtoto, nilikuwa nabeba mtoto wa ZOMBI.
Haya. Ambaye amepewa?
Hawa hapa wote tayari, wabaki wenzie wale. Haya, baki hapo laiti.
Wewe iko wapi?
Yes sir.
Okay.
Yes sir. Amebaki sasa na vijana wake. Hawa ni akina Sakinyali hawa. Kwa hiyo muda wote utawaona ndolezi kule.